Ni kuweza kwa ajili ya tano. Ni kuweza kwa ajili ya tano. Wakiendelea na masuala nzima ya kuomboleza kama hivi ambavyo hawa ni majirani ambavyo wanavyoona kwa muda huu wakiendelea kuomboleza msiba wa Daniel Ndomba ambaye ametutoka katika siku 5 zilizopita, kama vile ambavyo unavyoona unashuhudia majirani wameenea katika maeneo haya.
Wakati ndio mtaji mkubwa atakuwa ondoki huyu hapa.
Haya ni maeneo ambayo yanayoendelea wakiendelea kuomboleza kama vile ambavyo tunavyoona kifo cha Daniel Ndomba katika maeneo haya. Majirani wamesheheni, si Waislamu wala Wakristo, wameenea katika maeneo haya.
Kura yangu Mungu.
Ama kweli kama vile ambavyo katekista alivyoongea, kifo kila mmoja, kifo ni cha kila mmoja, na kifo kinatakiwa kuogopwa moja kwa moja. Haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kama vile ambavyo alimwahidi mwanadamu kwamba atakufa na ataondoka katika hii dunia na hakuna ambacho kitakachoweza kubakia katika hii dunia. Na Waislamu wanajua haya. Hata vile Mungu anaelezea kullu nafsi dhaikatul mauti, kila nafsi itaonja umauti. Lakini leo tunashuhudia mapenzi ya Watanzania, Waislamu kwa Wakristo na wasiokuwa na dini wamekuja katika viwanja hivi vya usindikizaji. Na laiti bila singelikuwa mapenzi ya Mungu yasingelikuwa haya. Haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atambueni Watanzania, tuko live moja kwa moja kupitia Mkana Online TV, tukiwahudhurishia watu matukio haya ambayo yanatokea kwa muda huu. Tuko live moja kwa moja kupitia Mkana Online TV maeneo ya Mabibo, Dar es Salaam.
Mungu tunakushukuru kwa zawadi kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao anaishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu ya muda, nitapenda kwa niaba ya familia, ilikuwa mimi nisifanye ibada, lakini basi mwalimu kwa sababu ya Dominika amechoka, ameniomba nifanye. Basi sasa ni nyakati ambazo tunaalikwa kusikiliza wasifu wa marehemu kama familia ilivyoniomba, basi nami nitaomba kusoma historia hii. Wasifu wa marehemu Daniel Ndomba. Kuzaliwa. Marehemu alizaliwa mnamo tarehe 11 ya mwezi wa 11 mwaka wa 1959 katika kijiji cha Kilole, wilaya ya Korogwe, mkoani Tanga. Marehemu Daniel Ndomba alisoma shule ya msingi Kilole, Korogwe, Tanga. Alimaliza shule ya msingi mnamo mwaka wa 1967. Pia alijishughulisha na shughuli za ufundi Wale wengi tunamfahamu mara nyingi pamoja na kazi yake ya uaskari, lakini alipenda kuwa fundi redio na aliweza kufanya kazi hizo kwa wale ambao tunamfahamu. Kazi. Marehemu Daniel Ndomba alijiunga na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania JWTZ mnamo mwaka 1985. Alitumikia jeshi hilo la wananchi wa Tanzania mpaka kustaafu kwake mwaka wa 2013. Ndoa. Marehemu Daniel Ndomba alifunga ndoa katika parokia ya Mburahati na mke wake ambaye ni mama ambaye mjane tuko naye hapa. Ugonjwa. Marehemu alianza kuugua huko Korogwe, alipata stroke. Kwa wale ambao wana familia wa karibu tunafahamu, alipata stroke mnamo mwaka wa 2022 na aliendelea na matibabu mpaka umauti ulipomfika siku ya Jumatano tarehe 25. Kifo chake. Marehemu Daniel Ndomba alifariki mnamo tarehe 25 mwezi wa 6 2025 siku ya Jumatano. Marehemu ameacha mjane na mtoto mmoja na wajukuu wawili. Shukrani. Sisi kama familia ya Ndomba, kwanza kabisa tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ya baba yetu Daniel Ndomba. Tunalishukuru Kanisa Katoliki Parokia ya Mtakatifu Peter Claver Mabibo. Tunamshukuru baba paroko, paroko msaidizi, makatekista, halmashauri ya walei parokia, jumuiya ya Mtakatifu Benedikto, lakini kwa upekee wake tunawashukuru madaktari wote ambao wamepambana kupambania uhai wake, lakini kwa sababu tukiamini kwamba madaktari wanatibu na Mungu ndo anaponya, tunaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake. Lakini kubwa zaidi tuseme nini? Hakuna neno zaidi ya asante. Tuwashukuru zaidi sana. Na jirani mmoja ambaye tunakushukuru, siwezi kukutaja, lakini ulipoitwa uliitika mara, na huo ndio wito wetu wa maisha yetu ya Kikristo. Uliposikia kuna tatizo, ulipoitwa ukusita kusema huyu si ndugu yangu, ulikwenda ukambeba akiwa baba tayari ameshapoteza maisha, ukampakia kwenye bajaji, ukampeleka kumuhifadhi. Ni tendo la ibada, tendo la kiimani. Wewe uliyefanya hili na wale wote ambao tulishiriki katika kumuuguza baba, Mwenyezi Mungu arudishie maradufu mkiwa hapa hapa duniani, kwa sababu ahadi ya Mungu kwamba Mungu atamrudishia mtu mara 100 akiwa hapa hapa duniani. Uendelee kuziona baraka na yale ambayo Mwenyezi Mungu anaendelea kukujalia. Kubwa zaidi ni washukuru majirani. Majirani hawa tukiongozwa na mjumbe wetu wa nyumba kumi, alihangaika na kina mama wa mshikamano na wengine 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 kabisa katika kuhakikisha kwamba tunalifanikisha hili. Nilipotoa hatuna neno zaidi ya asante. Mwenyezi Mungu awabariki na awazidishie maradufu. Tunawashukuru wote kwa mawazo, kwa fedha, michango yenu mbalimbali, na pale mlipotoa, Mungu awabariki sana. Kwa wale ambao nitakuwa nimewasahau kwa namna ya kibinadamu, mimi ni mwanadamu tu, natumika kama chombo. Mahali niliposahau basi tusameane, lakini neno yangu au jambo la kusema, ninawatakia neema za Mungu na baraka za Mwenyezi Mungu ziwe juu yenu. Muingiapo na kutoka, Mungu akawafanikishe na yote tuyafanye kwa sifa na utukufu wa jina lake. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Basi mara baada ya hapo, sijui kama kuna neno lolote na watu wa serikali na jumuiya, tutafanya salamu fupi fupi. Sasa tunataka kuanza safari, tutafanya salamu fupi fupi. Kama kuna kiongozi wa jumuiya anasogea, nikisema hivyo maana yake anajipanga. Ninajua wote tuna uchungu, tunakuja kusema tu salamu za pole. Kama yupo chap chap.
Ni salamu sasa za viongozi wa serikali kama vile ambavyo unavyowaona hawa wako mbele yenu kuhusiana na tukio kubwa kama hili linaloendelea kwa muda huu katika maeneo haya ya Mabibo.
Nikimaliza hapa, which means kwamba nitakuwa nimemaliza fursa hii ya salamu. Sasa isionekane kwamba tulimsahau mtu fulani. Tumaliza kusema hapa, tumemaliza. Sawa sawa, eh? Tunaelewana vizuri? Mara baada ya hapo sasa tutafanya maombi ya mwisho ya kumpa marehemu.
Sifu Yesu Kristo. Sisi kama jumuiya kwanza tunawashukuru kwa kushiriki katika msiba huu kutoka siku ilipotokea.
Kama jumuiya sisi tunaombea safari njema huko mwendako, na tuna matumaini kwamba mkirudi tutakuja kuwatembelea na kuwajulia hali ili tuendelee vizuri na mambo mengine ya kijumuiya. Tumsifu Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Ndugu zangu, salamu alaikum. Napenda kuwapa pole wafiwa, mama na watoto na ndugu, baba, kaka waliopatwa msiba huu wa ndugu yetu Daniel Ndomba. Daniel Ndomba alikuwa msaidizi wangu katika mambo ya ujumbe kwa nyumba ya mtume, lakini nilifanya naye kazi kwa muda mdogo tu kama miezi 7 hivi. Aliposafiri kwenda huko Tanga, alirudi akiwa anaumwa. Aliporudi, jambo la kwanza nilipomwona, nilimshauri aingie atafute ibada alikokuwa anasali. Kweli alinisikia, aliweza kuingia na Mungu amesaidia mpaka tumekuwepo hapa, ni kwamba alinisikia. Mungu ailaze mahali pema peponi. Napenda kuwapa pole, mfike salama, Mungu awatangulie. Amen.
Sasa utafute mahali unaposali. Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Mungu anatumia mtu kusema. Mungu alimtumia akasema naye akayafanya. Ndio maana hata sasa ni kwa neema ya Mungu tuko hapa tunafanya ibada hii. Kwa hiyo kuna wale wengine mna viburi kidogo. Mpo hapa, kuna ndugu zetu mpo mna viburi vya kutokusali jumuiya. Mpo hapa wengi tu. Na kuna wengine mkirudi nyumbani Wakatoliki kabisa, hamuna muda. Mkifika, kwa sababu kuna wengine imebandika sala mlangoni pale, ukifika Mungu wewe unajua nachotaka ukiomba endelea, unakwenda unalala. Mko wengi sana. Kristo. Kuna wengine hapa na ndugu yangu padri na ndugu yangu katekista, wewe kama msali, imani inasema kabisa, imani chanzo chake ni kusikia. Wewe kulisikia kanisa, tunakuja kufanya nini sasa? Si ndio? Kipekee tuna kaka yetu tumtambulishe hapa. Tuna kaka yetu wa familia ni padre, na Mungu aendelee kutuinua kwenye familia hii zetu. Yaani kuna watu wengine familia haina padri jamani, hata katekista jamani, hata katekista. Mimi nashukuru Mungu bana, mimi katekista kwa familia yangu nasema tuna baba anatuombea. Kwa hiyo tuombeane. Sehemu ya maisha kabisa. Baada ya kuyasema hayo, ninawatakia kila jema. Na wengine sawa. Wanakuwa